Dada,
Kaka.
miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu vyenye furaha siku ya leo mimi mmoja wapo.
Sasa mbona kama vile unatufunga funga? Tushirikishe hiyo furaha yako na sisi.
Ndio maana nimewaita ili tuongee pamoja, kwa sababu mpaka nafikiria kwamba hata majirani zetu wakisikia hii neema ambayo imekuja nyumbani kwangu mimi, sijui watachukuliaje. Na isipaka kulogwa.
Mjomba naye.
Anko, Mungu ni mkubwa sana. Anko, mimi naswali sana usiku, namwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nipe neema ya mimi pamoja na familia yangu, dada yangu pamoja na anko wangu. Mungu leo amejibu maombi.
Kabisa.
Si umeelewa?
Ndio.
Mungu amejibu maombi.
Ndio nataka kujua Mungu kajibu maombi. Maombi gani aliyojibu Mungu? Kaka bwana.
Hapana, nisikilize. Katika hali ya kawaida, kuna hizi familia zetu za kimaskini za hali ya kawaida, kwamba familia moja mtu anakuja au zinakuja barua mbili za posa kwa pamoja. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Sijui mnanielewa jambo lingine. Mnanielewa?
Mimi nimekuelewa sana.
Mnanielewa vizuri eh? Dada, binafsi nimechanganyikiwa kwa furaha, si kwa kitu kingine, kwa furaha kwamba leo hii kwamba dada yangu ametolewa posa. Sijakaa vizuri, mpo wangu naye ametolewa posa kwa siku moja. Mimi nani sio na furaha?
Haki ya Mungu. Na kaka, ili ulikuwa unalitamani haswa, tena nahisi kama unaona limechelewa sana kwako.
Binafsi naona kama mmenicheza shere, kuna kitu kama mmekicheza nyinyi. Hapana. Dada, nataka nijue kwamba kuna kitu umeongea na mwanao.
Mimi sijaongea naye, labda mwenyewe.
Sasa inawezekanaje yani kwamba dada, napokea barua ya mpwa wangu, baadaye napokea barua ya dada yangu za posa siku moja.
Hiyo kaka ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hapo unabudi kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Nishasema sana alhamdulillah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba